Bill Gates, Bill Gates, Bill Gates ndio habari mpya kwa sasa mjini. Mfahamu msanii wa Bongo Flava Rayvanny, mmiliki wa lebo ya Next Level Music ambaye pia bado anasimamiwa na lebo ya WCB Wasafi ya kwake Diamond Platnumz. Sasa fahamu kuwa Rayvanny ametangaza ujio wa wimbo mpya ambao unafahamika kama Bill Gates. Siku za hivi karibuni Rayvanny alitaka mashabiki waanze kumuita AKA mpya ya Bill Gates. Tunafahamu Bill Gates ni moja kati ya watu ambao ni matajiri duniani, anapatikana kule Marekani. So Rayvanny bwana ameamua kujiita Bill Gates, na ilikuwa ni siku chache tu baada ya Harmonize kutangaza kujiita Bakhresa. Hii sio ngeni kwa wasanii kujiita majina ya watu ambao wana pesa. Diamond Platnumz pia amewahi kujiita Dangote, tajiri mkubwa kabisa Afrika kutokea kule Nigeria. So baadaye Harmonize tukasikia kajiita Bakhresa na siku chache baadaye Rayvanny akajibatiza jina hilo la Bill Gates. Sasa tumeona Harmonize ametoa wimbo ambao unaitwa Bakhresa na kutokana na jina hilo hilo ambao ndo AKA yake ambayo anajiita kwa sasa. Sasa ametoa wimbo. Baada ya kupita siku hizo tumeona Rayvanny naye kupitia AKA ambayo amejipa, naye ameamua kutoa wimbo. Naye ameamua kutangaza kutoa wimbo mpya ambao pia ataupa jina la Bill Gates, kama ilivyokuwa kwa Harmonize ameupa wimbo wake jina la Bakhresa. Ukipita kwenye Insta story ya kwake Rayvanny ameandika hivi: let me drop Bill Gates, special kwa watafutaji wote duniani. Stories zinaelekeana kabisa. Harmonize amesema yeye amededicate ule wimbo kwa watafutaji. Tunafahamu Bakhresa ni wa Tanzania, kwa hiyo ni kama alipambana kwa hapa Tanzania, lakini huyu Rayvanny sasa yeye ameamua kujitanua mipaka, yani anawaimbia watafutaji wa dunia nzima. Harmonize ni kama alitazamia wapambanaji wa hapa Tanzania. Tunajua Bakhresa mpambanaji, ametengeneza maisha yake na nini. Ukifuatilia ule wimbo ndani, Harmonize ameimba namna ambavyo ni tofauti sana, watu walijua pengine angejisifia sana na nini, lakini ameonyesha namna ambavyo Bakhresa alivyo, sio mtu wa kujionyesha, sio mtu wa kuwa na matambo mengi sana, ni mtu fulani hivi hata hajulikani, yani hata watu wanaojua sura yake ni watu wachache sana ambao wanamfuatilia ama watu wa karibu. So amekuwa na wimbo fulani ambao unaonekana kama ni wa kutojitamba sana hivi. Sasa je, huyu Rayvanny kama ambavyo anasema special kwa watafutaji wa dunia, pengine ndani yake kutakuwa kuna nini? Ataimba vile vile kuonesha kwamba maisha fulani vya kutojionyesha na nini, ama ataimba kwa maana ya kuvimba? So tunasubiri kuona kazi itakuwaje, ila amesema 99% wimbo huu umekamilika. Kwa hiyo kesho hiyo pengine mambo yatakuwa ni mambo. Sasa hajaandika kama ni kesho ndo ataitoa, lakini amesema tu let me drop Bill Gates special kwa watafutaji wote, maana ipo 99%. Sasa tusubiri kama ni kesho ama ni siku gani, pengine atakuja kutangaza pia siku ambayo ataiachia, lakini ni kwamba mzigo upo tayari. Wewe kama shabiki, kikubwa kaa karibu na Rayvanny kwenye mitandao yake ili uweze kupata burudani hii hapo. Mambo ndio hayo mjini bwana, wanasema mjini kwa moto, watu hawataki kupoa hata kidogo. Rayvanny kumbuka alikuwa nchini Ufaransa kwa ajili ya shughuli zake za kikazi, ambako pia alibahatika kufanya show moja na mkali wa muziki duniani Maluma, na show ilikuwa kubwa sana, ikampa sifa nyingi sana Rayvanny. Mbali na hapo pia bado anaendelea na project zake kibao pande hizi hapo. So wacha tusubiri kitu kipya tuone kitakuwaje humo ndani. Kikubwa subscribe channel yetu, na sisi jukumu letu ni moja tu, kukupa habari saa 24. Hatujawahi kuacha hata kidogo. Ukikaa na sisi basi utafaidi mambo mengi mno, maana hilo ndio jukumu letu ambalo tupo nalo hapa. Wewe ndio mwajiri wetu, umetuajiri sisi kukuhabarisha saa 24. Tunapatikana Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter. Pita kote huko tufollow, lakini pia hakikisha umesubscribe na kuweka on zile post notification, ili basi tukiweka tu taarifa unafahamu na unaendelea kuwa nasi. Asante kwa mwanafamilia ambaye umekuwa nasi siku zote.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Linah Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.